Na karama ulizoweka ndani yao. Wako e Bwana ulioachilia roho ya uimbaji, lakini adui amekuwa akifanya vita na wao kwa sababu hataki wakuimbie wewe. Wapo ambao umewaita e Bwana kwa ajili ya huduma ya maombi, lakini adui hapendi. Bwana wachanue katika eneo hilo. Wapo ambao umewaita kwenye huduma ya kuhudumu neno la Mungu e Bwana, lakini adui hapendi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, kila kizuizi ambacho shetani ameachilia juu yako kwamba usifikie level na viwango Mungu alivyokusudia vya utumishi wako, navunja kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa Yesu Kristo, yakiwepo majini, ikiwepo mizimu inayokataa usifikie level Mungu aliyoikusudia ya kuimba kwako, usifikie level Mungu aliyokusudia ya huduma Mungu aliyoweka ndani yako. Navunja mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia huduma zao, achia vipawa vyao. Mungu ameweka kwa ajili ya utukufu wake. Mungu amewapa kwa ajili ya kumtukuza yeye, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akabariki kipawa na karama aliyoweka ndani yako. Mungu akapate kutukuzwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia mafuta ya Mungu juu yako. Bwana akachipushe kipawa na karama kilichozuiliwa muda mrefu na Ibilisi, kwa damu ya Yesu kikakue, kikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akafufue na akaachilie neema juu ya kipawa na karama ambayo ameweka ndani yako kwa utukufu wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akaachilia neema, kile kipawa na karama aliyoweka ndani yako kikapate kukua kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kile kipawa na karama Bwana aliyeweka ndani yako, ikapate kumwagiliwa maji, ikapate kukua na kuongezeka. Mungu akapate kutukuzwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote wanaokuzuia usifike level ya kipawa kile ambacho Mungu amekukusudia, level ambayo Mungu ameikusudia, na vunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akakuinue, Mungu akakuvushe ukafikie viwango ambavyo Bwana amevikusudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana ikufunike, nguvu za Bwana ziwe juu yako kwa ajili ya vipawa na karama ambazo Mungu ameweka juu yako. Kwa damu ya mwana kondoo, kila kizuizi kikavunjike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kile kipawa na karama Mungu aliyoweka ndani yako ikakue kwa utukufu wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kwa damu ya mwana kondoo, kila nguvu inayokuzuia usifikie viwango Mungu alivyokusudia kwa jina la Yesu ikaharibike. Bwana akakupe neema, kipawa na karama aliyoweka ndani yako ikakue kwa jina la Yesu Kristo na kwa utukufu wake. Ile karama na kipawa, neema ambayo Mungu ameiachilia juu yako kwa ajili ya utukufu wake, ikastawi na kukua kwa utukufu wake. Sante Yesu kwa ajili ya kipawa na karama ulioachilia ndani ya mtoto wako. Imarisha, vikue, vitumike kwa utukufu wako e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya mbegu ya karama na kipawa ulichoweka ndani ya mtoto wako. Bwana ukamwagilie maji kikakue na kustawi kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya kipawa na karama ulichoachilia ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ipe kukua na kuongezeka kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya kipawa na karama ulioweka Bwana ndani ya mtoto wako. Ninaomba Bwana ukaimwagilie maji, ukaipe neema ikue na upate kutukuka kwa ajili ya hiyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya karama, vipawa e Bwana ulizoweka juu ya watoto wako hawa kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vipe kukua na kuimarika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa ajili ya kipawa na karama ulichoweka juu ya Stella kwa damu ya mwana kondoo. Adui e Bwana amekifinya siku nyingi e Bwana, lakini Jehova ninaachilia nguvu zako e Bwana, ukainue e Bwana na kuimarisha kipawa hicho na kitumike kwa utukufu wako e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto hawa Bwana, vipawa ulivyoweka ndani yao Mungu vikakuwa na kuimarika kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako Bwana. Ninawaombea watoto wako na kuwabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Basi ni muda mzuri tunakwenda kumtolea Bwana. Nakumbuka kwamba leo ni siku yetu ya kwanza, mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mwambie Bwana, sadaka yangu hii ninakuomba uende na mimi. Nenda na watoto wangu, nenda na familia yangu. Sijui mwaka huu umebeba nini kwa ajili yangu, lakini nataka kutumaini tu kwamba mwaka huu umebeba mambo mema. Ninakataa mambo mabaya. Zungumza, zungumza, zungumza. Sadaka yako ikapate kuwa sadaka yenye ukumbusho mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii naomba ulinzi kwa watoto wangu, kwangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwenye huduma yetu. Zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako. Ni sadaka ya muhimu sana ambayo inatufanya tujiconnect kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tujiconnect kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwamba Bwana nenda na sisi, nenda na sisi, nenda na sisi. Inawezekana kwenye moyo wako unasikia kabisa kwamba ungefanya kitu, lakini haukujiandaa mahali hapa. Nitaomba maombi yatakayokwenda na wewe ndani ya wiki mbili hizi. Mungu akikupa kufanya kitu, fanya. Mungu akikupa kufanya kitu, fanya. Ninaomba maombi yatakayokwenda na wewe kwamba Mungu aweze kuanza na wewe, aweze kuanza na mimi in Jesus name. Nakupa muda, sema na Bwana kwa sadaka yako. Yes. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Wewe uliyesema tukutengee kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama, mzaliwa wa kwanza wa binadamu, mzaliwa wa kwanza, e Bwana, wa kila kitu, tutenge kwa ajili ya heshima ya jina lako. Na leo e Bwana ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, e Bwana, na ya mwaka wa 2021. Bwana, ni sadaka yetu ya kwanza mbele zako Mtakatifu Mungu wa Israeli. Tunaomba e Bwana sadaka zetu hizi zikapate kuwa ukumbusho mbele za uso wako e Bwana. Mungu, tunaomba Bwana mabwana ukatuconnect e Bwana na madhabahu yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kitu unachokiteremsha kwenye madhabahu yako e Bwana kikakutane na maisha yetu, mfalme wa falme, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Kwa sadaka yetu ya kwanza e Bwana mbele za uso wako e Bwana mabwana, ukabariki maisha yetu ya kiroho. Kwa sadaka yetu ya siku ya kwanza e Bwana ya mwaka huu, tunaomba e Bwana mabwana Mungu mtakatifu ukakutane na maisha yetu ya kiuchumi Jehova, ukakutane na huduma zetu Jehova, ukakutane na maisha ya watoto wetu Bwana, ukabariki ndoa zetu e Bwana, ukabariki biashara zetu na kazi zetu, ukabariki e Bwana mabwana taifa letu Jehova. Tunatoa sadaka zetu e Bwana kwa ajili ya taifa letu, ukakumbuke e Bwana wa mabwana Mungu amani katika nchi yetu, ukatuondolee e Bwana mabwana kila ubaya uliokusudiwa na maharamia e Bwana walio ndani na nje ya taifa letu. Kwa sadaka zetu e Bwana ukaponye taifa letu. Kwa sadaka zetu e Bwana ukaponye huduma yetu. Kwa sadaka zetu e Bwana ukaponye e Bwana mabwana mtaa wa Msigani shina namba 5. Kwa sadaka zetu e Bwana mabwana ukaponye miili yetu iliyo katika hali ya udhaifu. Kwa sadaka zetu e Bwana ukaponye mfalme wa wafalme elimu zetu na kila kitu chetu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, hata wale ambao hawajapata nafasi ya kufanya jambo hili leo, lakini kwenye mioyo yao wanasikia shauku ya kufanya hivyo, e Bwana, ninaomba maombi haya yakakutane nao e Bwana, hata watakapofanya hivyo kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na wiki inayokuja. Baba mtakatifu, malaika zako e Bwana wanaopita na kulisimamia jambo hili e Bwana wakakutane nao watakapotimiza jambo hili e Bwana, ukaitambue kwamba ni sadaka yao ya kwanza e Bwana katika mwaka wa 2021 kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, sadaka yetu ikatupe kibali mbele za uso wako katika mwaka huu. Baba mtakatifu, huduma yetu e Bwana ikakuletea Heshima mbele zako Jehova, tunakutolea kwa moyo, tunakutolea kwa kupenda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea e Bwana sadaka ya malimbuko yetu, maana ni sadaka ya kwanza katika mwaka 2021, kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tubarikie e Bwana, tutetee, tupiganie Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru. Amen. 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 Basi utamtolea sadaka yako Mungu wetu kwa furaha na kwa shangwe kabisa. Sijui wakina nani wanatupa wimbo, basi tutaendelea hivyo. Asante sana.